Unapoisoma Qur'ani ukiwa na akili ya utulivu, utabaini vitu vingi sana ambavyo vinachekesha kwa ujumla wake. Na mimi binafsi nimeisoma Qur'ani, kuna aya nimekutana nayo imenishangaza sana hii aya, hadi nikajuza hili swali kwamba walioitunga hii Qur'ani na kuibuni ni watu ambao hawakuwa na familia, na kama walikuwa na familia hawakuwahi kupata watoto, na kama wao wenyewe waliwahi kulelewa na watu ambao si wazazi wao, huenda ikawa ni sababu ya wao kuto kujua jambo kama hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Amma ba'da ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi cha umma na si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kwa Waislamu, leo tutaendelea tena na darasa zetu kama kawaida yetu, tutaendelea kufundishana siku hadi siku kwa kadri siku Mungu atakavyoweza kutujalia. Na leo tutakuwa tena na ubao unaoitwa Abeli, ubao ambao kila mara tunazungumza kuhusiana na ubao kwa sababu unakuwa na vihoja vidogo vidogo ambavyo vinatakiwa vipatiwe majawabu ili watu ambao hawaufahamu Uislamu, hawajajua maandiko ya Mwenyezi Mungu, aya za Qur'ani au hadithi za Mtume, basi pia wapate kujua kupitia huu ubao unaoitwa Abeli. Kwa hiyo ubao huu tutakuwa tunakuletea kila baada muda, tutakuletea mada tofauti tofauti. Leo alikuwa na haya ya kuzungumza katika hoja yake katika sura ya 5 Suratul Maida aya ya 18. Tuisikilize hoja yake kwa uzuri tu, alafu baada ya hapo tuje tufundishe kupitia huu ubao unaoitwa Abeli kutokana na kile ambacho alichokifikiria yeye katika kichwa chake, alafu uone namna gani huyu mtu jinsi anavyopotea.
Naomba nisome Qur'ani sura ya 5 inaitwa Al-Maida aya ya 18. Inasema hivi: na Mayahudi na Wakristo wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Sema basi kwa nini anakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu? Bali ninyi ni watu kama wale wengine aliowaumba, humsamea mtakaye na humwadhibu amtakaye, na ni Mwenyezi Mungu tu ufalme wa mbingu na ardhi, na marejeo ni kwake yeye. Kwa mujibu wa hii aya hapa, Wakristo ambao ni mimi na wengine pamoja na Wayahudi tuna sifa kusema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu. Sasa linakuja swali kwamba kama ninyi kweli ni wana wa Mwenyezi Mungu na anawapenda, kwa nini mnapotenda dhambi anakuadhibuni? Yaani kwa mujibu wa watu hawa sasa walitaka sisi tukikosea tusiadhibiwe, kwa sababu sifa ya baba huwa hamwadhibu mwanawe. Hii ndiyo fikra ambayo wamekuja nayo hawa watunzi wa Qur'an. Wewe Muislamu ambaye una familia tayari na una watoto, watoto wako wanapokosea huwa hauadhibu? Na kama unawaadhibu, unawaadhibu kwa sababu hauwapendi? Kwa sababu msingi wa hii aya kwamba kama ninyi kweli ni watoto wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anawapenda ninyi, kwa nini anakuadhibuni? Hivi kweli mzazi akimuona mwanae anakosea kweli hamwadhibu? Kwamba wewe Muislamu mwenye mtoto, mwanao anapokosea wewe ukaamua kumwadhibu, ina maana unamwadhibu kwa sababu haumpendi? Hebu niambie rafiki yangu Muislamu.
Naam, kama tulivyoweza kumsikia huu ubao unaoitwa Abeli alikuja na hiyo aya sura ya 5 aya ya 18. Alizungumza kupitia hii aya na akatoa vihoja vyake ambavyo anavyohisi yeye kwamba vina msingi sana katika hii aya. Lakini kwa sababu katoa, natakiwa na sisi tuweze kumweka sawa katika hili. Alizungumza katika hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambia Mayahudi na Manaswara. Manaswara ni Wakristo na Mayahudi ambao wanajinasibisha kujisemea kwamba sisi, kama alivyosema Abeli hapo, kwamba sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Wanaosema maneno haya Sio wengine isipokuwa ni Wakristo na Mayahudi ndio wanazungumza hii kauli kwamba sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Sasa basi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza hao wanaosema sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaulize hao, hivi nyinyi kwa nini sasa, ikiwa nyinyi ni watoto kweli wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake, kwa nini Mwenyezi Mungu anakuadhibuni? Hoja iliyokuja katika huu ubao unaitwa Abeli anauliza hivi, sasa kwani mtu akimwadhibu mtu mtoto wake inakuwa sio mwanae? Ina maana mtu hawezi kumwadhibu mwanae? Kama mtu anaweza kumwadhibu mwanae, kwa nini aya ikaja hivi? Yaani yeye anashangaa kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu anauliza kwamba ikiwa nyinyi ni watoto wangu kweli, watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake, kwa nini Mwenyezi Mungu awaadhibu? Kwa sababu automatically kipenzi chako mtoto wako huwezi ukamwadhibu. Hivi ndivyo ilivyo. Lakini Abeli kachukulia mfano mdogo tu anaochukulia yeye kwamba eti mwanao huwezi kumwadhibu. Eti nyinyi Waislamu, kwani mtoto wako akifanya kosa huwezi kumwadhibu? Anaichukulia adhabu aliyokusudia Mwenyezi Mungu ndio adhabu tutakayoadhibu sisi watoto wetu. Ndio akili zake zilipoishia. Na huu ni uchache wa elimu. Kwa hiyo yeye kafikiria kwamba ile adhabu sisi tunazowapa watoto wetu ndizo ambazo Mwenyezi Mungu anazotupa sisi, ndio akili zake zinavyomtuma. Lakini ujue kwamba Mwenyezi Mungu akizungumza adhabu ndani ya Qur'ani haizungumzii vile viboko unavyomchapa wewe mwanao. Haizungumzii hivyo. Mwanao unaweza ukamchapa na unampenda na unamnyosha vizuri tu, unamwadhibu kweli kwa kumchapa, lakini adhabu aliyoikusudia Mwenyezi Mungu kwanza sio adhabu hiyo unayofikiria wewe eti ya kumwadhibu mtoto kwa kumnyoosha. Hii si kumnyoosha, hii kumwangamiza, ni kupotea moja kwa moja. Ni kupotea, sio kumwacha kumpiga tu alafu ukamwacha eti mtoto apate kukaa sawa. La, hii sio adhabu ya kukaa sawa, hii ni adhabu ya maangamizo, adhabu ambayo ni ya moto wa Jahannam. Kwa sababu wewe ukishakuwa kafiri ukampinga Mungu, Mungu anakwambia Mungu hana mtoto, alafu wewe bado una imani hiyo kwamba Mungu ana mtoto, ina maana wewe umeshampinga Mungu, unakuwa kafiri na hatima yako inakuwa ni motoni. Kwa hiyo ukienda motoni, kule motoni kule kuna adhabu kali sana. Adhabu ya kule haisemeki, adhabu ya kule ni ngumu, adhabu ambayo unaambiwa kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 4 aya ya 56, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatugaia yaani kionjo kidogo cha moto uliopo kule, adhabu yake jinsi inavyokuwa, moto ambao ukiunguza ngozi Mwenyezi Mungu anakurudishia nyingine, ili mradi uendelee kupata adhabu katika moto wa Jahannam. Lakini sio adhabu ya kumchapa mtoto wako eti kumwadhibu eti apate kukaa sawa. Wewe chukulie mfano, ukitaka kuchukulia mfano wa dunia, mchukulie mfano kama kweli una mtoto wako unampenda, alafu akapata kesi yule mtoto wako, akapelekwa mahakamani, akafungwa gerezani. Hivi kama kweli mtoto wako unampenda, utaacha kumshughulikia na kumtoa? Kama kweli mtoto wako kipenzi chako, utaacha kumshughulikia na kumtoa gerezani? Kwa sababu ushajua gerezani kule hakuna jambo zuri. Gerezani kule ni adhabu tu, hakuna starehe kule, ni adhabu muda wote. Unalala adhabu, ukiamka adhabu. Hivi kweli utakubali mwanao aende gerezani kweli? Kama kweli mwanao unampenda, bila shaka utagharamia kwa hali yoyote, kama kuuza nyumba, kuuza kiwanja, kuuza gari, ili mradi tu ukamgomboe mwanao, mtoe. Hii ni mfano mdogo sana nakupa ufunguke akili yako. Usidhani adhabu anayokusudia Mwenyezi Mungu hapa ni adhabu ile eti kusema eti nimchape mwanangu, ni mwadhibu mtoto apate kukaa sawa anyooke. La, si adhabu hiyo unayokusudia wewe. Kwa hiyo fungua akili yako usome, alafu ujue. Na vile vile nakwambia kila siku usipende kuhukumu kitu hujui, uliza. Maana kuuliza ni kusema hivi hivi kweli Mwenyezi Mungu eti jamani, kwa aya hii Mwenyezi Mungu anatoa adhabu kwa vipenzi vyake. Anauliza Mwenyezi Mungu, hivi kama kweli nyinyi vipenzi vyangu inakuwaje na kuadhibuni? Kwa nini Mwenyezi Mungu anazungumza hivi? Unauliza, tunakupa jawabu, lakini matokeo yake unatoa hukumu tu moja kwa moja. Mwenyezi Mungu anataka kuadhibu, kwani mtoto wako ukimwadhibu anakuwa sio mtoto wako? Hii akili finyu sana anazungumza wewe Abeli, akili ndogo sana anazungumza, haujafunguka bado wewe kielimu. Natakiwa ufunguke kielimu, ufahamu nini kinachokusudiwa katika haya, nini kinachomaanisha katika hii aya, ndio utapata kujua. Lakini sio kukurupuka tu kusema eti hapa Mwenyezi Mungu anashindwa tu kuadhibu eti kwa sababu watoto sio watoto wake, kwa sababu watoto wake. Ina maana Mwenyezi Mungu anashindwa kuadhibu kwa sababu ni watoto wake? La, sio hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza kumwadhibu na akawa mtoto wake, lakini adhabu iliyokusudiwa hapa na Allah Subhanahu wa Ta'ala Kaisome katika Suratun Nisa aya 56. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuonyesha mfano wa moto wa Jahannam ulivyo, adhabu ya motoni ilivyo. Ngozi ikiyayuka, Mungu anakuletea ngozi nyingine. Ngozi ile ikiendelea kuungua, anakuletea tena ngozi nyingine. Al-adhabu fauka al-adhabu, ni adhabu juu ya adhabu, adhabu ambayo utakayoipata kule la yamutu fiha wala yahya, hautakufa wala utakuwa hai. Na maana hautakufa eti ukakatika mauti ile adhabu usipate, la, wala hautakuwa hai katika maisha ya starehe eti unakuwa katika maisha ya starehe, kwa hiyo unakuwa katika mali nzuri, la, kule ni adhabu nzito sana. Kwa hiyo adhabu aliyokusudia Mwenyezi Mungu sio adhabu hiyo unayoifikiria wewe. Kwa hiyo aya ipo sawa, wala haina tatizo lolote. Kwa hiyo kwa haya machache leo tungependa kumfikishia huu ubao unaoitwa Abeli, ili lengo na madhumuni watu wengine Waislamu na wasiokuwa Waislamu wapate kufahamu, je, kweli anayosema huyu kijana ubao unaoitwa Abeli, je, anayoyazungumza ni sawa? Watu wapate kufahamu, wafunguke akili zao na wao pia wapate kusoma, sio wakiambiwa tu maneno wanaamini moja kwa moja. Kwa haya machache ndugu zangu, wa ila huna yafi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟